Hapa Afrika Mashariki hapa ukiondoa Tanzania hawawezi kwenda kupata timu za kufundisha huko nje ili angalau wakapata uzoefu mkubwa, kesho wakaja kuwa msaada mkubwa kwenye vilabu vyetu au hata kwenye vilabu vingine hapa barani Afrika.
Hii ukitaka angalia tu vilabu vinapokuwa kwenye matatizo huwa wanatafuta makocha wazao. Yani wanaonekana kama wale ni makiateka, watu wakuja kuzima moto, alafu moto ukipoa wanafungashiwa virago vyao, wanaletwa makocha wa kigeni. Unajua niliangalia ratiba ya Ken Gold hii mechi yao inayofuata, baada ya kuona na ni Dar es Salaam Young Africans, nikaonea huruma kidogo Ken Gold.
Kuna mahusiano yoyote kama Lamine Yamal angepewa jezi ya Messi, lakini kama ambavyo watu wanamzungumza kwamba huenda anakuja kureplace nafasi yake, inaweza kawa ni mzigo mkubwa kwake na unaweza kumsaidia kufikia malengo.
Kwa unavyozungumzia Barcelona na jezi namba 10 ya Lionel Messi, kwa sababu kipindi Messi anaingia naye hakupata jezi namba 10 moja kwa moja. Nafikiri ilikuwa mgongoni kwa Ronaldinho Gaucho.
Ni siku nyingine tena ya Sports Recap ya kutizama yale yote ya kimichezo kupitia FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisibengo. Kama ilivyo ada, tutapita kuyatizama matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yameweza kuweka mvuto mkubwa. Tukianza hapa ligi ya nyumbani, Young Africans wawasili Mbeya kuwavaa Ken Gold. Kunani huko, tutautizama mchezo huo kwa makini mkubwa, lakini tutakwenda barani Afrika, tutakwenda kutizama kwa karibu kabisa namna ambavyo makocha wa Afrika Kusini wameweza kujitengenezea utawala wao kwenye soka la Afrika. Tutatizama kwa karibu kabisa juu ya taarifa hiyo. Lakini huko barani Ulaya tutazidi kumwangalia kwa karibu kabisa bwana mdogo Lamine Yamal baada ya kutoka kuwaka kwenye mashindano ya Euro 2024 na sasa amerejea tena na amekuwa mwiba mkali kwa wapinzani La Liga. Nini ambacho anakifanya huko tutakuja kutizama kwa karibu kabisa. Kama ambavyo nimekuambia hapa hapo awali, mimi ni Kiepo Benedicto na nitakuwa na mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado tukiyatizama yale yote ambayo yamejiri kwenye sura ya michezo. Nilivyokuambia hapo awali, nipo na mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado tukipita na kudunda dunda katika taarifa mbalimbali za michezo duniani kote. Bwana Mo, habari yako?
Salama kabisa, kwema?
Kwema, mambo yanaenda?
Mungu ni mwema.
Yes, tunarejea tena katika nyakati nzuri kwa mtazamaji FGA TV kufahamu yale yote ya kimichezo.
Ya, ni kweli ni siku nyingine tena, na leo tutapita kwenye viwanja mbalimbali kama kawaida. Tutaanzia nyumbani, tutaenda Afrika, tutakwea pipa mpaka kimataifa pia, tutafika kote huko.
Okay, sawa, kama ambavyo Mogado amesema, tutapita kwenye maeneo hayo yote kutizama habari zote ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bwana, habari ya kwanza ambayo imekuwa na mvuto mkubwa, Ken Gold licha ya kupitia magumu sana katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na sasa wanakwenda rasmi kucheza mchezo wao wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga hapo Septemba 25 siku ya Jumatano. Ni katika mchezo mwingine ambao unakuwa na mvuto wa aina yake. Ken Gold wakiwa na mwendelezo wa matokeo mabaya wanakwenda kucheza na Young Africans ambao ni kama wametoka kwenye hamasa hivi wakitoka kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni kama Ken Gold wanakwenda kupigana kwenye uzito wa heavyweight.
Unajua niliangalia ratiba ya Ken Gold hii mechi yao inayofuata, baada ya kuona na ni Dar es Salaam Young Africans, nikaonea huruma kidogo Ken Gold. Kwa nini? Kwa sababu unajua wametoka kupoteza michezo minne mfululizo ya kwenye ligi, yani wamecheza mechi 4 mpaka sasa hivi na mechi zote 4 wamepoteza. Nilitamani mechi inayofuata kidogo ingekuwa ni timu daraja ambalo walau Ken Gold wanaweza wakapata matokeo either ya ushindi au ya sare, lakini si underrate uwezo wao labda dhidi ya Young Africans. Unajua kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kutoka sare. Lakini kwenye hesabu za makaratasi huoni Ken Gold ni wapi ambapo yani ni wapi walau anamkaribia, sio tu kumzidi, walau anakaribia kwa Young Africans. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nyingine ngumu sana kwa Ken Gold, na wanakutana na Young Africans ambayo tayari washajinasibu sana wenyewe, wanakuambia bwana, ukiona kuna timu zinaongoza ligi basi ujue Young Africans hawajacheza bado, kuna mechi, kuna baadhi ya viporo wanavyo. Kwa hiyo pia hii ni mechi ambayo Young Africans wanahitaji kwa asilimia kubwa kuelekea kwenye kampeni yao ya ubingwa, lakini pia ni mechi ambayo Ken Gold wanahitaji huenda ikawarudisha sasa kwenye morali ya ligi, kwa sababu wakipoteza na mchezo huu tena inakuwa wamepoteza michezo mitano mfululizo, kitu ambacho kitakuwa kinapeleka maswali mengi si kwa benchi la ufundi pekee bali hata kwa wachezaji. Unajua mara Nyingi vilabu vikiwa havipati matokeo mazuri, watu wamekuwa wepesi sana kunyoshea kidole benchi la ufundi, lakini kuna baadhi ya game ukiangalia unaona benchi la ufundi hawahusiki chochote na hii timu kupoteza kwenye huu mchezo. Unaona the way wachezaji morali iko chini, wachezaji yani huoni kama wachezaji wanajitoa. Kuna mechi mnaweza mkafungwa, alafu mkienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji wenyewe mnapongezana, yes, hii game tumepoteza, lakini kuna jasho kubwa tumeliacha uwanjani. Lakini kuna game mnaweza mkapoteza, alafu mkafika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo watu mkawa hata muongeleshane. Sasa Kiepo pale alifanya nini pale? Ilikuwa ni sehemu tu ya kutap in afunge, ataka apige chenga na nini. Kwa hiyo game ya Ken Gold na Young Africans tayari kabla tu mechi haijaanza unaona kabisa mzani umeelemea upande mmoja, lakini nini kitaenda kutokea? Huenda tukawa tuna dakika 90 ambazo zikatushangaza pia, maana pia hiyo ni moja kati ya sifa ya mchezo wa mpira wa miguu, inatupa matokeo ya kustaajabisha na ndo burudani yetu. Unajua raha ya mpira inabidi, unakwambia sifa ya mpira ni matokeo yasiyotabirika. Ndo maana hakuna dhambi kubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama ile wanaita match fixing. Yani masuala kwamba mnacheza huku nje ya uwanja alafu ndani inaona, kwa sababu hiyo ni moja kati ya, unakumbuka kuna ile inaitwa Calciopoli, ya moja kati ya scenario kubwa na mbaya kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kule nchini Italy. Swala la rushwa, Juventus walishushwa daraja mpaka Serie B, kuna baadhi ya viongozi walifungiwa na nini. Kwa hiyo moja kati ya kitu kibaya kwenye football ni issue ya match fixing. So ndo maana tunakwambia mpira ni ina matokeo yasiyotabirika. Lakini kwa haraka haraka unaona kabisa Young Africans anaingia kama favorite, alafu Ken Gold anaingia kama second team.
Okay, sawa. Ken Gold anaweza kuingia kama second chance, huku Young Africans wakikwenda kucheza mchezo wao wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Jana nilipata taarifa kidogo, nilikuwa nazungumza na miongoni mwa waandishi kutoka mkoani Mbeya. Nilijaribu kutizama namna ambavyo Ken Gold wameweka viingilio. Licha ya kwamba wanaweza kukosa matokeo ndani, lakini wanaweza kunufaika na kipato. Kwa hii Yanga ambavyo ilivyo, unadhani wakienda kucheza sehemu yoyote ile ina msukumo kiasi gani mashabiki kwenda kuishuhudia Yanga ambayo ipo kwenye peak kwa wakati huu?
Kwa nchini kwetu Tanzania, Simba na Yanga kila sehemu wana mashabiki wa kutosha. Yaani popote watakapoenda, yani hata viwanja vya ugenini wao mara zote huwa wanajihisi kama wako nyumbani. Kwa sababu unajua hizi timu pendwa, timu kongwe. Kwa hiyo hata Ken Gold wangesema weke kiingilio, naamini hata yani cha chini kiwe 5,000. Naamini watu wangeenda na wangejaza kwa sababu wanacheza na Young Africans. Lakini
Yaani hapo kwenye kiingilio Ken Gold wameweka mzunguko ni 10,000, VIP 30,000.
sasa umeona, yani wamechungulia fursa kwa sababu wanajua kuna mashabiki wa Yanga watakuja, wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali huko wanakuja kuongeza hamasa kwenye timu yao, lakini pia kuna wale wana Mbeya ambao pia ni mashabiki wa Yanga. Yani tuache tu kwamba ni mashabiki wa Ken Gold, wale wana Mbeya ambao ni mashabiki wa Young Africans wanataka pia waione timu yao kwa sababu mara zote labda wanaitazama tu wachezaji kwenye TV na nini, lakini pia kuna mashabiki wa Ken Gold pale pale. Kwa hiyo hivi vilabu pia vya Simba na Yanga vinapokuwa vinaenda mikoani vinapeleka neema nyingi sana, kwa sababu pia mimi nimepata bahati ya kuzunguka mikoa mingi viwanjani. Kabla ya mechi kuna wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanauza jezi, kuna mama ntilio unaona wanasogea karibu wanauza chakula, watu wa guest zinakuwa zinajaa nyumba za kulala wageni, kwa sababu kuna wengine wanatoka mikoani wanaenda kushabikia timu zao. Kwa hiyo pia Simba na Yanga zinapoenda mikoani mara zote huwa ni neema kwenye viwanja wanavyoenda. Ndio maana mara nyingi viwanja vya mikoani vikifungiwa, unaona kabisa wanafanya jitihada za haraka viwanja viweze kufunguliwa, kwa sababu wanajua hapa akija Simba, akija Yanga, kuna kitu fulani huwa kinabadilika. Yes, japokuwa ni kwa mechi moja, lakini kinaleta hamasa kubwa sana kwenye eneo husika.
Yes, japokuwa kwa mchezo mmoja, lakini kunakuwa na hamasa kubwa katika eneo husika. Ken Gold wanaweza wasipate matokeo mazuri ndani ya uwanja, lakini wanaweza kunufaika na wenda gate collection inaweza kuwa nzuri kwao, wakaweza kutengeneza pesa nzuri katika mchezo huo. Bwana, tukiachana na mchezo huo, mchezo mwingine ambao utapigwa ni kati ya Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania. Coastal Union kwenye jaribio lingine la kujaribu kurejea katika ubora wao ambao walikuwa nao msimu uliopita, ambao uliwasaidia kumaliza nafasi ya 4, wakakwenda kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ken, tumetoka kuwazungumza jana, Coastal Union wanakwenda kwenye trial nyingine dhidi ya JKT Tanzania, na JKT watakuwa nyumbani. Michezo yote ambayo wamecheza nyumbani JKT, na bila shaka hawajapata Matokeo katika mchezo wote wamepata sare. JKT utakuwa ni starting point yao kupata matokeo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, au Coastal Union itakuwa ni starting point yao ya kuweza kurejea sasa kuwakumbusha watu ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita?
Naiona itakuwa ni mechi ambayo kila mmoja anataka sasa tunasema afufukie kwa mwenzake, kwa sababu ukija kuangalia Coastal Union wamecheza mechi 4 mpaka sasa, wamepoteza michezo mitatu, wametoka sare mchezo mmoja. Lakini ukija kuangalia JKT Tanzania wamecheza michezo mitatu na yote wametoka sare, yani mechi tatu na alama tatu. Na mchezo huo na Coastal utakuwa uwanja wao nyumbani pale Meja Jenerali Isamuhyo. Binafsi naweza kuona itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu ya nikiangalia tu upande wa vikosi, wachezaji ambao wako JKT, wachezaji ambao wako Coastal ni wachezaji ambao wanaweza wakakupa game nzuri. Lakini nikija kuangalia game zao zilizopita kwenye matokeo, ndipo hapo napopata kidogo walakini. Kwa upande wa JKT Tanzania naweza kusema wanahitaji kuboresha benchi la ufundi. Ni kesi ambayo pia hata kwa Coastal Union wanahitaji kuboresha benchi la ufundi. Sina shaka na wachezaji ambao wapo. Yaani JKT wana wachezaji wazuri sana, ukija kuangalia Coastal wana wachezaji wazuri. Lakini mashaka yangu ni kwenye benchi la ufundi. Kama anashindwa kuwatumia wale wachezaji, wanashindwa kupata matokeo ambayo mashabiki wapenzi wa hivyo vilabu wanatarajia, basi kuna alarm fulani inaenda kupiga kwenye benchi la ufundi kwamba kuna vitu gani ambavyo mnafundisha kwenye uwanja mazoezi, inabidi tuone. Tunaizungumzia JKT Tanzania iliyosheheni vipaji, ina wachezaji, utamzungumzia John Raphael Bocco ameongezeka pale, utamzungumzia Saidi Hamisi Ndemla yuko pale, Shiza Ramadhani Kichuya yuko pale, wako wachezaji wengi sana, Sixtus Sabilo yuko pale. Kwa utazungumzia wachezaji wengi ambao mimi naamini wakipata coaching staff au kwenye technical bench wazuri, kuna kitu kikubwa sana wanaweza kakionyesha, kwa sababu ili mchezaji awe bora sio tu yeye mwenyewe uwezo wake binafsi, bali pia je, kuna watu gani nyuma yake ambao wanamuelekeza fanya kitu hiki, fanya kitu kile, tunapata matokeo yale. Na hiyo kesi pia tunakuja kuiona kwa Coastal. Coastal imekuwa, mimi nafikiri tokea aondoke Juma Ramadhani Mgunda kidogo hapo alivyokuja David Auma, kuna namna tuliona Coastal imeanza sasa kama kukaa kwenye njia. Lakini pia changamoto nyingine kwenye football yetu tunajua kuna issue ya uongozi kuingilia kwenye masuala ya benchi ya ufundi hapo.
Kuna swali hapo nimelipata. Labda kama Coastal walimuondoa David Ouma kwa kusema kwamba kwenye hawakuridhika na mwanzo wake labda kwenye ligi, lakini hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Coastal walivyokuwa wamequalify kuenda Confederation Cup, watu ambao walipangiwa nao wamefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuseme kwamba kulikuwa na lawama yoyote ya David Ouma kulaumiwa baada ya kuondolewa na Bravo katika ile hatua ya awali kabisa?
Hapana, kulikuwa hamna hiyo sababu. Na kwa nini kulikuwa hamna hiyo sababu? Unajua ukija kuangalia kwenye mpira wetu hasa hapa Tanzania, mara zote timu inapopoteza kwanza huwa yani timu ile iliyopoteza haitoi heshima kwa mpinzani. Yaani kwamba okay, nimefungwa lakini aliyenifunga alikuwa bora sana sehemu hii, hii na hii. Hii kesi ipo sana hata kwenye timu yetu ya taifa. Yaani mara zote huaga ambapo labda hatupati matokeo mazuri, watu hatuangalii kimbinu tulipoteza wapi. Tunaanza kutafuta wenyewe, tunakwambia mbuzi wa kafara, yani nani wa kumbebesha lawama? Samatta akabi, Samatta ajitumi, kocha sijui anapanga sijui. No, hebu tuangalie, je, yule mpinzani aliyetufunga kimbinu alistahili kutufunga? Kama alistahili, well and good. Tukubali, turudi tena drawing board, tujipange kwa ajili ya michezo inayofuata. Na hiyo ni kesi kwa Coastal. Yani sikuona sababu ya kumfukuza David Ouma eti kisa hawakufudhu kwenye kufika walau hatua ya makundi michuano ya kimataifa. Je, Coastal hiyo standard ameiset? Yani mbali tu na David Ouma, hiyo standard ameiset? Unakuja kuangalia, hapana, yani hajaset hiyo standard. Kwa hiyo kwa nini ajipe ukubwa ambao bado hajaufikia, ilhali kwamba alikuwa anaweza kuimeza ile hali, kurudi tena, kujiboresha zaidi, kujiandaa na michuano ijayo? Kwa sababu kwenye mpira process ndio kitu ambacho kinahitajika. Yani matokeo ya mpira sio kama chai, yani sio kama sukari kwenye chai au chumvi kwenye mboga, kwamba utaweka hapo hapo utakoroga utaona no. Yani inahitaji process ya muda mrefu sana, huku tunaona movement kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yes, tukiwatizama kwa uzuri kabisa Coastal Union kutoka pale Tanga, ambao kwa sasa wanatumia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wao nyumbani ambao uko jijini Dar es Salaam. Bana, tukiachana na taarifa hiyo, sasa tugeuke huko Afrika tukatizame taarifa ambayo tumekuandalia siku ya leo. Makocha kutoka Afrika ya Kusini bila shaka wamekuwa ni makocha ambao kwa sasa wamejitengenezea utawala wao, pengine wanazidi kujenga majina yao makubwa kwenye mpira Kwenye soka la barani Afrika. Hilo linaashiria kwamba kuna maendeleo makubwa katika eneo la technical, katika eneo la coaching katika nchi ya Afrika ya Kusini. Bwana Mohamed Kisebengo, bila shaka kwa saizi hapa Afrika ya Kusini kuna makocha ambao mpaka sasa wanaendelea kujijengea ufalme wao kwenye soka la hapa Afrika. Tulimuona Pitso Mosimane ambaye aliweza kufanya makubwa na Mamelodi Sundowns, baadaye akajoin Al Ahly akaweza kufanya makubwa pia. Lakini tunaye Rulani Mokwena ambaye yupo ndani ya Wydad Casablanca, ametoka kuwafundisha Magiant na ndio kocha wa kwanza kutoa African Football League. Sasa yuko pale Wydad Athletic Club. Na sasa hivi wanasimba pia wanaweza kumzungumza mwalimu Fadlu Davids ambaye licha ya kutoka kuwa assistant coach Raja Casablanca, lakini anatajwa kuwa ni mwalimu ambaye huenda anaweza kufuata nyayo za wenzie wa Afrika Kusini, wenzie ambao walifanya kazi kubwa. Ukitizama status ya makocha Afrika Kusini, unaweza kusema hapa kwa hapa Afrika, hasa hasa kusini mwa hili jangwa la Sahara, Afrika Kusini wamepiga hatua katika eneo la coaching.
Hilo ni kitu ambacho kiko wazi, kwa sababu uzuri makocha wote wakubwa kutoka Afrika Kusini umewataja, na kwa asilimia kubwa au unaweza kusema ni icon ya coaching katika bara letu la Afrika. Unajua, tukirudi kidogo nyuma kwenye historia ya mpira wa miguu, zamani mpira ulikuwa ni kuhusu kufunga tu. Ndio maana tukiangalia scoreboard za miaka hiyo ya 80 ngapi utaona sijui 7 8 ngapi, yani kulikuwa hakuna kitu kingine, kocha ananiambia twendeni tukafunge. Lakini kadri miaka ilivyozidi kuendelea, wakaja watu kama kina Arrigo Sacchi, wakaja kina Johan Cruyff. Hao sasa ndo tunasema wakaanza kushape mchezo wa mpira wa miguu, wakaanza sasa kuupa umbo. Okay, sawa, tunaenda kufunga, lakini tunafunga kwa namna gani? Tunazuiaje? Labda tunapenda sana kupiga pasi fupi, ikaja tic-tac football, ikaja sijui gegenpressing, ikaja Brazilian samba. Vitu vingi vilikuja kutokea hapo. Kwa nini? Kwa sababu tayari mchezo wa mpira wa miguu ulikuwa ni kama skeleton. Yaani ulikuwa una mifupa kwamba ni kuhusu kufunga pekee. Lakini walivyokuja watu wakaweza kuimplement vitu vipya, ndo wakaanza sasa kuupa nyama. Okay, hapa sasa tunaongezea mbinu, tunaongezea vitu vya kiufundi, na kadri miaka inavyozidi kwenda kiepo, unaona football inazidi kubadilika. Zamani kazi ya fullback ilikuwa ni kukaba. Yaani wewe fullback kaba, ishia kati rudi. Lakini miaka inavyozidi kuendelea sasa hivi fullback watu wanaanza kumdai assist. Yaani ni eneo la ulinzi, lakini watu wanaanza fullback wako ana assist ngapi? Kwa sababu tayari mchezo wa mpira wa miguu umebadilika. Na hiki ni kitu ambacho kinampa sifa sana Pep Guardiola. Unajua watu yaani kwa haraka haraka ukimwangalia Pep Guardiola unaweza kumuona ni kama ni kocha wa kisasa. Lakini Pep Guardiola ni kocha wa zamani mwenye mifumo ya kisasa. Yaani tukumbuke Pep Guardiola amepigana vita na watu kama kina Sir Alex Ferguson ambao sasa hivi hawapo, kina Arsene Wenger sasa hivi hawapo, kina Jose Mourinho ni kama sasa hivi tena wanapotea kwenye piki yao. Amepigana kina Rafael Benitez, kina Don Carlo, nani Carlo Ancelotti kwenye timu tofauti. Lakini Pep Guardiola ukija kumwangalia sasa hivi anaweza kubata na watu kama kina Mikel Arteta, modern coaches, sijui kina Marcelo De Zerbi, utakuja kuongelea makocha wengi sana wapya, lakini Pep Guardiola ameendelea kuwa pale pale. Kwa nini? Amekubali kuwa updated. Mifumo yake inabadilika, ana implement vitu vipya. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya sifa ya makocha wengi kutoka Afrika ya Kusini. Mwangalie kocha Rulani Mokwena, mwangalie Pitso Mosimane, lakini pia even if mwangalie Fadlu Davids. Nafikiri kuna kitu kikubwa sana watu wakitazame. Tunaizungumzia Simba ambayo tunasema bado inajitafuta, Simba ambayo bado inajitengeneza, lakini imefika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Imecheza mpira mkubwa sana mpaka sasa hivi. Angalia kwenye ligi the way inavyo dominate, angalia maingizo mapya. Yaani Simba haijafika pale inapotakiwa, lakini tayari kuna taswira imeanza kuonekana. Kwa hiyo hii pia ni sifa kubwa sana ipewe kocha Fadlu Davids, lakini pia ni nature ya makocha wengi kutoka South Africa.
Okay, sawa, umezungumza vizuri hapo. Pia nimepata mashaka, nimepata pia maswali ya kujiuliza. Hapa Tanzania tuna makocha ambao pengine wana status kubwa, kama wangelipewa nafasi, wangepewa heshima, lakini pia napata wasiwasi juu ya watu ambao wanawasimamia. Hivi ni kweli kina Juma Ramadhani Mgunda, kina Mecky Maxime hapa Afrika Mashariki hapa, ukiondoa Tanzania, hawawezi kwenda kupata timu za kufundisha huko nje ili angalau wakapata uzoefu mkubwa, kesho wakaja kuwa msaada mkubwa kwenye vilabu vyetu au hata kwenye vilabu vingine hapa barani Afrika? Kwa nini tumewafunga sana hapa Tanzania?
Mimi naamini ukizungumzia Afrika Mashariki hakuna ligi bora kama ligi yetu. Kwa hiyo kama kocha mzao ameshindwa kupata timu hapa ndani, basi mimi sioni pia kama kuna faida anaweza kwenda kufundisha kwenye timu yote nje, yani Afrika Mashariki yetu hapa, yani nje ya Tanzania. Labda ingekuwa Uarabuni wapi, it's okay, kwa sababu wale wenzetu kuna vitu vingi wametupita. Lakini kocha unakosa timu Tanzania, unaenda kufundisha labda timu ya ligi ya Kenya, bado kidogo kuna pahala tutajiuliza maswali mengi. Lakini changamoto nyingine ambayo makocha wazawa wanapata hasa kwenye timu zetu hizi hapa za ndani, ukweli ambao uzungumzwe, ni kwenye kuingiliwa kwenye majukumu yao. Yaani viongozi wanaona ni rahisi sana kumcontrol kocha mzao kuliko kumcontrol kocha mgeni, kwa sababu kocha mgeni atakuja na demand zake nyingi, atakuja na vitu vyake vingi. Kwa hiyo hata ukija kuzungumza na baadhi ya makocha wazawa, yaani hichi kitu ndo kilio chao kikubwa, kwamba anaweza kana anapangiwa kikosi, anafanya bwana mchezaji fulani acheze namba fulani, mchezaji fulani acheze namba fulani. Kumekuwa kuna ule ukawaida au kuchukuliana poa, kwa sababu huyu ni fulani, namjua, amekulia sehemu fulani, ni mzawa. Makocha wazawa professional yao haiheshimiwi hapa ndani. Hiyo ndo changamoto. Lakini ukija kuangalia technical wise, yani uwezo wao wa kimbinu, kimifumo, wako vizuri sana. Na uzuri ni kwamba makocha wengi wazawa wanawajua wachezaji wengi wazawa. Iangalie sasa hivi timu ya taifa chini ya kocha Hemed Morocco, benchi la ufundi unamkuta Juma Mgunda, unamuona pale, na wazawa wengine wamerudishwa. Ni watu ambao wanafahamu mpira wetu wa Tanzania ukoje. Vitu vyetu vya ndani ya uwanja, vya nje ya uwanja, vyote vile wanavifahamu vizuri. Lakini mimi naamini kama makocha wazawa wangekuwa wanapewa heshima, wangekuwa wanapewa matakwa yao sawa sawa na makocha wa kigeni wanavyopewa, kuna pahala makocha wetu wazawa wangetuonesha ubora wao ulipo. Lakini kuna moja kati ya kocha mzawa nilizungumza naye, ananiambia timu iko radhi ikupe mipira mitano uende uwanja wa mazoezi, lakini kocha mgeni akija kila kitu anapewa, yani sijui napata apartment sijui nini. Kwa hiyo yani makocha wazawa pia wamekuwa hawaridhishwi na the way ambavyo wanakuwa treated. Hii ukitaka angalia tu vilabu vinapokuwa kwenye matatizo huwa wanatafutwa makocha wazawa. Yani wanaonekana kama wale ni makiateka, watu wakuja kuzima moto, alafu moto ukipoa wanafungashiwa virago vyao, wanaletwa makocha wa kigeni. Angalia hata timu zikija zikiwa labda zinapanda daraja, kuna ule kocha ambaye ameitoa timu chini, amepambana nayo, kaifikisha ligi kuu. Then akifika ligi kuu nini kinatokea? Anatafutiwa mechi mbili za kwanza amepoteza. Yani mechi mbili za kwanza inakuwa ni sababu tu ya kumfukuza kocha ambaye alipambana na nyinyi kwenye mechi takriban 10 na huko chini. Kitu ambacho naona si sawa. Kwa hiyo mimi naamini makocha wazawa wapewe heshima yao, lakini pale watakapokabidhiwa timu, unajua changamoto nyingine hivi vilabu vinapo labda vinavyokabidhiana na makocha, mimi naamini kwenye swala la kuwekeana malengo inakuwa ni ngumu. Yani okay sawa, Benedict Kiepo tunakukabidhi timu yetu Mogado FC, tunataka mpaka mwisho wa msimu bwana tu tumefika hapa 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 na hapa. Kocha unahitaji nini bwana? Mimi nahitaji labda mniboreshe sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Tunakupa unachokihitaji. Sisi kama timu tumekutimizia matakwa yako yote kocha. Tunachotegemea ni kwamba kama tulitarajia labda tufike, labda tumalize kwenye top 3, yani kati ya nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Ligi imeisha, tumemaliza kwenye nafasi ya 4. Hicho ni kitu ambacho kinazungumzika. Yani tumekosa ile nafasi moja, tumekosaje? Tunarudi tena drawing board, tunajadiliana, tulifeli hapa hapa na hapa. Hicho ni kitu ambacho naamini ni vilabu vichache sana kwenye ligi yetu kinafanya. Kwa hiyo thamani ya makocha itakuwa ni ngumu sana kuiona kama tukiwa hatuwafukuzi makocha kwa sababu ya, yani kwa sababu za kiufundi. Mara zote tuna makocha wengi ukisikiza stori zao wanafukuzwa kwa sababu za watu binafsi. Kwa hiyo kama kocha mnampangia kikosi, alafu timu kaenda kapata matokeo mabaya, sasa hapo nani wakufukuzwa? Afukuzwe aliyepanga kikosi au afukuzwe kocha? Maana kikosi hakukipanga kocha. Kwa nafikiri professionalism ya makocha wazawa iheshimiwe sana.
Okay. Sawa, namna ambavyo Mogad amezungumza juu ya makocha wazawa, amezungumza kwa uchungu sana. Pengine taasisi ni na wadau wa soka wanaweza kuona namna ambayo ya kuhakikisha kwamba makocha wazawa wanaweza kupewa nafasi kubwa na kuaminika, ili sasa waweze kuwa pia ni nuru au tuseme kwamba waweze kuwa msaada mkubwa kwenye soka la Afrika hapo baadaye. Bwana, tukiachana na taarifa hiyo kutoka huko barani Afrika, tukitizama kwa ukubwa wake kama makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri kutoka pale Afrika Kusini, na sasa tuelekee pale barani Ulaya. Huko barani Ulaya bwana, leo tutamtizama bwana mdogo Lamine Yamal mara baada ya kutoka kufanya vyema kwenye mashindano yale ya Euro 2024 na timu yake ya taifa ya Spain na kuweza kutwaa ubingwa wa mashindano hayo, lakini pia akitajwa kama ni mchezaji bora kinda. Huo moto aliuonyesha ameuhamishia sasa kwenye ligi kuu nchini Spain. Katika ligi hiyo ya La Liga, bwana mdogo ameweza kufunga magoli takribani 3, lakini pia akiweza kutoa asisti 5 katika michezo 6.
Mpaka sasa Lamine Yamal bwana mdogo ameonekana kweli msimu huu anautaka.
Na unajua mimi Lamine Yamal mara zote nikimwangalia nasema is a joy to watch, yani ni burudani kumwangalia the way ambavyo nakumbuka Andrea Pirlo alisema kuna baadhi ya wachezaji ukiwaangalia unaweza kuhisi mchezo wa mpira wa miguu ni mrahisi sana kwa the way ambavyo wanaurahisisha. Akamtaja Luka Modric kama moja kati ya mchezaji ambaye anamvutia. Yani ni kama Lamine Yamal ukimwangalia unaweza kusema "Ah, na mimi ngoja nikanunue viatu kesho niingie uwanjani sasa nicheze kama Lamine," lakini ukishaingia ndo utajua ugumu wake uko wapi. Naamini kwamba bado Lamine anaingia kwenye daftari la wachezaji bora sana kutokea katika nchi ya Spain akiwa na umri mdogo sana, anaonyesha viwango vikubwa sana, takriban miaka 17 sasa hivi anayo, lakini kile anachokionyesha ni kikubwa mno, na kitu ambacho mimi bado kinanishangaza kwa Lamine ni the way maturity yake kichwani. Unajua wachezaji wengi vijana wakiwa wanachipukia hivi huwaga tunasema wana ule mpira anao wanao sana, yani hii mtakapiga vyenga ambavyo vina maana kidogo, aonesha ufundi mwingi, kwa sababu pia tunajua labda ni utoto bado hajakuwa, lakini the way Lamine anavyocheza ni kama mchezaji ambaye labda na misimu mitano sita na kwenye ligi kuu ya nchini Spain. Yani anacheza kikomavu sana, anajua wapi apige pasi, anajua wapi ahold mpira, anajua wapi apige chenga, yani kila kitu anakifanya kwa usahihi, kwa wakati sahihi. Kwa hiyo pia ile ni kitu bora sana, na ukimwangalia Lamine hapo ndo utapata sasa ile maana ya halisi ya uwekezaji katika soka, kwa sababu lile ni zao lingine bora sana kutoka kwenye akademi ya La Masia. Unajua kwa miaka takriban miwili mitatu nyuma La Masia ilipoteza ubora wake baada ya zile mambo yao ya kisiasa kati ya Catalunya na La Masia, mambo ya siasa huko Spain wenyewe wanaelewa. Kidogo La Masia, ile akademi ya Barcelona ya La Masia ikaanza sasa kupoteza uzalishaji wa viwango bora, na nafasi ya kwanza nafikiri ilichukuliwa na akademi ya Chelsea ya Cobham, ambao ndo kipindi kile kikawatoa kina Mason Mount, kina Tammy Abraham, kina Ruben Loftus-Cheek, iliwatoa vijana wengi sana. Kwa hiyo this time around naona La Masia inarudi na wamerudi kwa sauti ya juu sana. Wametuintroducea mtu kama Lamine Yamal anafanya vizuri sana na naamini kile ni kipaji endelevu. Ya, kitu kikubwa tu ni kile kile, yani majeraha yakae naye mbali. Yeah.
Sawa, tumemwangalia Lamine Yamal namna ambavyo amekuwa akicheza katika timu yake ya Barcelona. Mwanzoni mwa msimu Barcelona ilijadili uwezekano wa Lamine Yamal apewe jezi nambari 10 ambayo ilikuwa inatumika na lejendali Lionel Messi. Alivyoondoka ilitumika na bwana mdogo Ansu Fati, lakini baadaye bodi ikasema kwamba Lamine Yamal sasa apewe, lakini kocha Hansi Flick alikataa kwamba hapana, msimu huu asipewe, kwamba jezi hii akipewa pengine inaweza kumpoteza. Kuna mahusiano yoyote kama Lamine Yamal angepewa jezi ya Messi, lakini kama ambavyo watu wanamzungumza kwamba wenda anakuja kureplace nafasi yake, inaweza kawa ni mzigo mkubwa kwake na unaweza kumsaidia kufikia malengo au unaweza ukampoteza.
Kuna jezi namba ukizivaa kwenye baadhi ya timu kidogo inakuwa ni kama kuna deni unalo. Kwa unavyozungumzia Barcelona na jezi namba 10 ya Lionel Messi, kwa sababu kipindi Messi anaingia naye hakupata jezi namba 10 moja kwa moja. Nafikiri ilikuwa mgongoni kwa Ronaldinho Gaucho. Kwa hiyo baada ya Gaucho kuondoka, yeye mwenyewe akabless kwamba kijana apewe, namuona kabisa anastahili, na ilichukua muda kidogo ndo Lionel Messi akabadilishiwa naye akapewa namba 10. Kwa kitu ambacho ameongea Hans Flick namuelewa, kwa sababu ameongea kama kocha ambaye ni maturity, ana experience kubwa sana. Unajua sometimes hawa vijana ukiwavalisha mizigo mapema au tunasema ukiwapa sifa nyingi, kuna muda anapotea. Utamzungumzia Ansu Fati akati anaingia, watu wasema new Lionel Messi, kabla yake walishapita kina Bojan, watu wakasema new Lionel Messi. Yani kuna new Lionel Messi kibao walishapita, lakini hawakuweza kudeliver kile ambacho kinafanywa. Lakini Yamal ameingia bila kelele yoyote. Yani kiwango chake ndo kimefanya watu wamuimbe, watu wamzungumzie, watu wamuandike kwa ukubwa kwa kile ambacho anakifanya uwanjani. Na naamini huu msimu mmoja Hans Flick amempa kijana kama hebu fanya unachoweza. Kama unataka kukosea, hebu kosea sana. Kama unataka kujaribu, jaribu. Yani amemwachia free, hebu mfanye wewe unachoweza, alafu nione game yako mimi naweza nikaiboresha wapi. Kwa sababu unajua kuna muda mwenyewe yani kuna kama kitu utajisikia umevaa jezi namba 10, alafu kiwango chako kama kinakuwa nchecheme nchecheme hivi, hii jezi kavaa Messi, alafu unakuja tena kuivaa inakuwa ni ngumu. Lakini kwa Yamal, yes, mimi binafsi naona ana deserve kabisa kuvaa ile jezi namba 10 ya Lionel Messi la Pulga.
Okay, sawa. Kufika hapo bila shaka tunaweza kusema tumefika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo, tukiweza kuziangazia taarifa mbalimbali za michezo duniani kote. Ni kusi tu endelea kuwa mdau mkubwa wa chaneli yetu FGA TV pale YouTube, ukiweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufuatilia huko kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, TikTok na Twitter FGA TV, lakini Instagram FJ_TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisibengo Mogado. Asante kwa dakika zako zote, tukutane tena mpaka wakati mwingine.